Semeni, hebu jaribu kutafuta mwanaume anayefanana na wewe na sio mimi Kitoi.
Kitoi. Kitoi.
Tunaishi nao japo changamoto, tunaishi nao hivyo ndo ilivyo, tunaishi nao japo changamoto, tunaishi nao hivyo ndo ilivyo.
Kitoi.
Heshima sio kuvaa tai uvae na shati bila suruali. Heshima hujengwa kwa akili
Mama, mwenyekiti, mpaka sasa hivi mnaendelea kufanya kitu gani?
Mama Semeni, kuna kitu gani kinaendelea?
Kumbukeni mimi nampenda Kitoi na bado nitaendelea kumpenda, ila chanzo ni huyu binti. Kwa nini msiniachie mimi mamlaka yangu na nguvu zangu nikaendelea kuzitumia?
kajutia. Tunaishi nao japo changamoto, tunaishi nao hivyo ndo ilivyo, tunaishi nao japo changamoto.
Kwa sasa mazingira yamebadilika mno. Unajua huko sijaja muda mrefu sana.
Kabisa kabisa.
Lakini kaka, kuna kitu nahitaji nikwambie. Nimekutoa pale nyumbani, nimekuleta huku ili tuje kuzungumza. Sikutaka pale nyumbani watu wasikie mazungumzo ambayo nayotaka kuongea na wewe. Kama unavyofahamu, kesho mimi naingia jandoni. Lakini naingia jandoni pale nyumbani namwacha mtu. Namwacha Shalome. Na unafahamu jinsi gani ninavyompenda Shalome. Kama unavyofahamu, kikweli pale nyumbani hakuna mtu yoyote ambaye anayeweza kumtazama Shalome zaidi yako wewe.
Mamlaka hujakabidhiwa. Mama Semeni, ili jambo nitalifanyia kazi. Wewe bado hujakabidhiwa mamlaka. Bado ukishakabidhiwa mamlaka yako utafanya. Mama Semeni, ili jambo tutalifanyia kazi ipasavyo.
Semeni mwanangu. Sawa? Hili swala liko chini ya wewe sisi wakubwa zako. Kwa hivyo tuachie sisi wakubwa tutalifanyizia kazi. Wala usiwe na wasiwasi. Tutalimaliza, au sio mwenyekiti?
Sawa sawa kabisa Mama Semeni.
Kwanza nikuondoe hofu katika hilo. Mimi kijiji chote hiki kinanijua, nani asionijua mimi? Nishafanya vitu sana, nilikuwa na roho ngumu mimi katika hiki kijiji, lakini naona sasa watu wanaleta masiala na wanaleta ushubwada. Mimi nikijamba shuzi hapa linanuka mpaka ng'ambo. Ndo nilivyo. Kwa hiyo nitamtizama na hakuna kitu chochote kitakachotokea kibaya.
Nimefurahi kusikia hivyo. Nimefurahi sana. Lakini unafahamu kwamba mama yetu na Shalome picha zenu. Sasa jitahidi kuwa makini mno. Shalome, na hakika brother atakutazama vizuri sana kwa kipindi hiki ambacho mimi sipo.
Ila sasa nikwambie wewe, uangalie huko unapoenda usije ukamchiti.
Kumbe huko kuna wanawake.
Hakuna wanawake, lakini kwa nini angeweza akafanya kama siku zingine? Je, akaingia chooni akafanya kama wanaume wengine, sikakuchiti pia, akachukua kipande cha sabuni. Mambo gani?
Unajua brother ananifurahisha sana. Lakini kama nilivyoongea, Shalome, utabaki na brother atakutazama kwa lolote, kwa chochote kile utakachohitaji, basi utamwambia kaka yangu hapa. Na hakika nitaenda, nitarudi salama na nitarudi na wewe nyumbani kwetu Dar es Salaam.
Naomba nikuhakikishie, nageuza viatu, umeviona hivi, na vivaa mimi, naondoka. Umeelewa? Naondoka mimi na vivaa hivi viatu. Kwa hiyo niwaambie kitu, tutakuwa pamoja.
Sawa brother, mimi naona kama tungeendelea kuangalia mazingira, si unajua huyu ni mgeni huku. Sasa haya mambo kule mjini huwaga hakuna.
Marafiki ndugu ninao, lakini hao sio faida. Hawapendi maendeleo, kazi yao kutwa kukusema. Kuna muda mimi najiuliza maswali, ningeweza tengana nao tu nikakae mbali, ila tatizo huwezi kujilamba kisogo.
Mama. Mama.
Wengi wao walivyo wanapenda ila gubu vikwazo.
Unasemaje?
Shikamoo.
Shikamoo mama. Hivi wewe una mama kama mimi wewe? Au huna wazazi huko ulikotoka? Unasemaje?
Nilikuwa na shida ya kuongea na wewe. Mama.
Sema bwana. Wewe vipi? Nataka kulala.
Mama, nilikuwa naomba uniachie mwanao.
Yaani nikuachie mwanangu. Alafu mimi nibaki na nani?
Sijamaanisha.
Kumbe umemaanisha nini? Umemaanisha nini?
Nampenda mwanao.
Unampendaje mtoto wangu? Sasa sikiliza kitu ambacho ukifahamu binti. Kitoi ana mke wake ambaye tumemchagulia sisi wazazi wake. Wewe unaweza kumpendaje mwanangu kiasi hicho? Kienyeji yenyeji tu. Hapa hakuna nafasi ya kumpenda Kitoi tena. Kitoi ana mchumba wake mwenye maadili, anejua maadili yote hapa kijijini kwetu. Wewe umetoka mjini huko unakuja huku kijijini, unajua maadili yetu sisi wewe? Unayajua? Sasa sikiliza nikwambie. Kitoi ana mwanamke mwingine ambaye tumemchagulia sisi familia. Sio wewe takataka. Umetoka kwa mjini hakuna wanaume.
Nampenda Kitoi.
Napenda Kitoi. Toka bwana, usinichanganye hapa. Ondoka. Shenzi wewe. Vibinti vingine bwana. Nampenda Kitoi. Puzi wewe. Shenzi kabisa.
Gundua ubaya wema unakuishia, jitahidi kutolipiza ubaya wema kumrudishia. Binadamu bwana.
Dode zingaliwanga dode wa dode wa degi dode zinga. Wende kwa dode wali wangu dode zimbaliwanga dode kwa dode wali wangu dode zimbaliwanga. Haiwe dode kwa dode wali wangu dode zimbaliwanga.
Sasa mmesikia wali wangu, nataka niwafunde. Jando ukilipata polini, raha yake unapata maneno ya ngariba mazuri. Hatujawahi kwenda shule kujifunza sisi maneno ya kuwapa wali wetu, lakini uelewa na tumepata suna enzi za mababu zetu huko nyuma. Kwa hiyo na sisi tunajaribu kuwaelekeza nyie ili mtuelewe. Jando la polini ni jando zuri sana kwa sababu alitumii ganzi chuku chuku, alafu mziki wa jemo kimya kimya, tunakuwa kimya kimya huko polini, tunapiga wayu. Tukishapiga wayu unakutana na maji ya madafu. We mjomba wako hajaleta madafu jana, najaribu kujiuliza, nikijaribu kufanya utapoza vipi makali yako? Nilembulie macho tu hivyo hivyo. Wewe fanya hivyo hivyo tu, nichukulie poa tu, nipime imani, niangalie mimi nina imani gani. Umesikia? Na wewe ile mio uliyokuja nayo na madafu mawili hayatoshi, kwa sababu najua kabisa uchungu utakaopata utakuwa ni mkubwa zaidi. Umeelewa? Sijui, kwa sababu ngozi yako imeguga baba, ushakomaa, mwili umeenda eji huo, unanipa shida. Lakini kwa sababu umeleta 120,000 dua. Sawa jamani, au unasemaje mwanangu? Tano. Nipe tano mwanangu. Wewe jeuri mbwa wewe, yaani wewe utachinjwa tu. Twende hapo nikupe tano. Yaani leo kazi nayo. Bwana, na wewe baba.
Wewe unanitia mashaka bwana wewe. Mwana mme gani sio mkaza jamani? Kaa panya kabana kwenye mlango.
Sasa wewe kidogo ndio uko timamu, tuongee kisela au sio? Alafu wanaonekana wenzako wote mamento hao. Wewe kidogo ndio unaonekana uko timamu, tutawezana, tutaongea kitu ambacho tunaelewana.
Mimi ningependa ungeanza na mimi ili nikapumzike.
Eh? Nianze na wewe kufanya nini? Safi. Hiyo mishuka maana yangu kuwavalisha hivyo, mkipigwa mbwe msijichune chune suruali zenu, mtajichuna chuna kidonda kitakuwa kikauka. Haya, tangulia ndani. Tangulia ndani baba. Jamaa napenda kisu. Napenda kisu.
Sasa hivi.
Wewe na wewe. Ah, tangulia ndani.
Wewe. Wewe
Changanya. Hey. Yaani koromea mlemavu mie jamani. Asina mpapachua mikono yake. Na pia nalawama. Wewe. Wenzako anafuga kuku, unafuga nywele, una akili timamu wewe?
Mimi.
Haya, ingia ndani huko.
Mimi naweza kwa mama.
Kwa mama yako? Utajua kama kwa mama yako au kwa chinja chinja. Twende ndani. Wewe. Haya, nyuka ingia ndani. Haya. Mama yangu wewe. Ai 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 ai. Watu tunapeana kazi wazazi wa huyu jamaa. Inaonekana moja kwa moja kalefti huyu hayupo tena katika grupu letu, anaonekana dhahiri. Sababu mtu mwambie ingia ndani upate suna, anakufanya namna hii. Kama anakula ya Bakhresa askrimu kweli. Kalefti yake Mungu, najipa shida tu. Ah, nishajua. Namkatia mwisho. Bana kibutu. Najua mwenyewe. Watu oh, cha mlenda. Hey, tulieni huko.
Heshima sio kuvaa tai uvae na shati bila suruali. Heshima hujengwa kwa akili.